Mambo vipi mtazamaji wa Proud Africa TV? Kipindi hewani ni Kibarazani, kipindi ambacho tunazungumzia vitu vingi sana kutokea huku Uswahilini, kutokea mitaani, vitu gani ambavyo wanakutana nao na wamejipangaje kwenda mwaka 2025, mwaka huu namaanisha.
Sure.
Bwana, siko peke yangu ndani, niko na Mr. Gonzaga 2 by 2 ndo jina langu, na niko na wana Kibarazani kama jinsi unavyoona. Tuna dada hapa anaitwa
Amina.
Amina.
Amina, mwingine
Mwanaidi Musa.
Happiness. Watu wote hapa tutaendelea kulisongesha gurudumu la Kibarazani mpaka ile time ile ile ambayo imeweka hapo chini, au sio? So najua tunaishi jinsi tulivyokaa, tunajua kabisa masuala ya Uswahili jinsi yalivyo kwamba mmejipangaje kama wadada kuhusiana na ufagizi wa chooni, labda zamu zenu zinakuwaje? Je, kuna changamoto yoyote ambayo mnaopata wakati wa zamu za ufagiaji wa chooni?
Mm,
Zile kelele za Uswahilini lazima ziwepo, unajua Gonzaga, kama umeishi hivyo.
Yes. Yes, of course.
So dada, tunaomba tuelezee mnakutana changamoto zipi?
Changamoto zipo, yaani kama hivi tuseme kama choo hivi, kama unataka kufanya usafi yani chooni, unaweza ukaenda chooni alafu kwa vile ndo kufuli yani hamna tuseme hamjafunga nini, kwa hiyo inakuwa mtu anaenda anaacha mambo yanakuwa
Kikosi cha Yanga na
Hadharani.
sio mazuri, alafu ukienda kule chooni inabidi wewe ndo usafishe.
Okay, na wewe hapo?
Na sorry, na ni kitu gani ambacho umewahi kwamba labda hiyo situation, hiyo hali ipo ya kufanya hivyo, mtu labda anashindwa kuwa mwaminifu
Sijajipanga, mfuatie huyo.
Mm.
au mtu kuwa msafi. Wewe ukishakuta iko hivyo, labda waga mnachukua hatua gani? Sawa, unafanya usafi, lakini kila siku utakuwa unafanya usafi ukuta hayo ni eh?
Hapana, tunaongea, tunawaambia,
Mnamfuata.
Na mnawaambia kwamba mnawaona, wewe ushawahi kumuona
Na je, labda kimfano ambapo umeweza kumwambia, okay,
tukiongea akisikia anajua mimi ndo nimefanya, kwa hiyo hilo neno limemfikia.
na anajirekebisha.
hauwezi kumfuata direct moja kwa moja kumwambia bwana wewe umekosea, kwa sababu hana hapo haileti kwamba changamoto kwako kwamba ya ugomvi baina yako.
Ah, siwezi kwa sababu mimi kama kweli nitaenda kumwambia, lakini sio vile kumpandishia sauti, kwa sababu ule pale mkubwa wangu siwezi nikamwekea kibesi. Kwa hiyo nitamwongelea kiustaarabu, nikamwambia kama hivi, mama mkubwa, hapa chooni nimefanya hivi na hivi na hivi, watu wanapata shida.
Okay, na wewe kwako iko vipi?
Kwa kweli hiyo hali sijawahi kuipitia.
Hujawahi kupitia. Huyu ndio wa wanasema wa nini, wa mboga saba.
Dufa kachungulie pale niangalie kama mimi nipo.
Okay, mmejipangaje kwenda mwaka 2025 na kitu gani ambacho ulikuwa umekipanga mwaka 2024 hujakifanya na kwa sababu umeingia mwaka 2025, kwako wewe umejipangaje?
Mbona kachungulie kama mimi nipo.
Kwangu mimi nasoma.
Ndio.
Kwa hiyo yani kama mwaka elfu mbili na ishirini na ngapi, 24, yani nilikuwa nataka yani niende tusheni nisome, lakini sasa nilivyomaliza nikajikuta yani sina chochote, yani kama hivi kwenda tusheni nikashindwa kwenda tusheni, lakini mwaka ujao huu hapa mwaka huu nitajitahidi niende tusheni ili mradi
Bwete kabisa maiki umeniangalia
Na sasa hivi upo form ngapi?
sasa hivi niko form 3.
Upo form 3. Na wewe kwako wewe umejipangaje?
Na
Mr. Gonzaga?
naam.
Una chochote kuongezea?
Mi cha kuongezea labda tu kama umejipanga, si ndio hivyo? Unaona wapi uliferi, ni vitu gani vilikufelisha. Anyway, kuna mambo ambayo umeyapanga, si ndio hivyo? Mfano ni kitu gani ambacho umehakikisha kwamba mwaka huu utasoma hiyo tuition?
Nani ndio?
Mimi maths, yani maths, somo la maths yani nitajipanga.
Eh, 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 ndio inakuwa tatizo kwako. Kwa hiyo ni kitu ambacho utakiwekea nguvu, si ndio hivyo?
Yeah.
So big up. Unasomea shule gani?
Mimi sio mkazi wa hapa, mimi nakaa Kigamboni.
Ah, kumbe huko Kigamboni tunaishi pamoja huko.
Jirani, jirani.
Eh, jirani yangu.
Kumbe majirani wapo hapa.
Eh,
Ndio time ya kuombana chumvi sasa.
sawa.
Okay, na dada hapo?
Mimi nimemaliza shule, lakini ninachopanga mwaka huu labda nifanye biashara nianze kuwasaidia wazazi wangu, ambacho nilikuwa nakipanga sana hicho.
Ndio. Na ni biashara gani ambayo umeona kwako itakuwa ina yaani wewe ni biashara gani ambayo unaiweza kulingana na wewe, labda kwamba mimi naweza kufanya biashara fulani kulingana na mazingira fulani, na kitu gani umeona mpaka ukasema kwamba wewe unaweza kufanya biashara?
Mimi napenda sana kuuza nguo kule Ilala, ndio naipenda sana ambayo inanipatia sana hela.
Eh.
Maana ndio sasa hivi ndio nimepanga nikafanya biashara Ilala, niweze kuwasaidia wazazi wangu.
Ah. Mm.
Na tuseme hivi labda umepanga kwenda kufanya biashara Ilala, biashara ya nguo.
Wow.
Opportunity labda na connection ya watu wa Ilala iko vipi kwako wewe?
Kavai sasa.
Je, una watu ambao watakusaidia labda na kitu?
Saa ngapi
Wapo, sababu mamangu pia kule anafanya kazi pia, na binamu yangu pia anafanya kule, na dadangu na ndugu mbalimbali ambazo nawajua.
Na ukuwaza kutokana na mama anafanya biashara hiyo, ukuwaza labda ufanye biashara nyingine ukiachana na hiyo biashara?
Kwa biashara zingine sijawahi kuzoea, lakini lala kuuza nguo nimeshazoea tokea nilipokuwa bado nilikuwa mdogo.
Kumbe ni kitu ambacho ushafanya.
Iko damuni.
Okay, anyway. Nirudi kwako, si ndio hivyo? Wewe unawachukulieje wale marafiki ambao wanakuambia uwezi na wewe kati unaamini kwamba unaweza? Mfano umejipanga wewe kusoma maths, si ndio hivyo?
Unaweza. Mm.
Nahisi kuna watu wengi wanaona maths kama haiwezekani. Tukiachana na kwenye upande wa masomo, labda kwenye jamii ushawahi kumwambia mtu, mfano kama hapa ametuambia kwamba yeye anahitaji kufanya biashara ya nguo. Kuna rafiki yake unaweza kumwambia hivyo akakwambia, kama fulani alishindwa wewe utaweza. Wewe marafiki unawachukuliaje?
Kuna yes.
Ah, yani kama ni washauri ama
Yaani wewe sema unavyojisikia, yani ukiwa na watu kama hao wewe.
Wale watu ambao wakukuvunja moyo kwamba kukuambia kwamba kitu fulani hutoweza kwa sababu bwana wewe Tebo hujui. Wewe Tebo hujui, kama Tebo hujui huwezi kusoma math, yani wewe ni mtu ambaye yani ni wa kushindwa tu. Kwamba gawanya uwezi au jumlisha uwezi, basi hata hiyo ni yani wanasema mstatili hautoweza ile
Mstatili, kipenyo, mlinganyo.
hutoweza. Kwa hao watu kwako wewe unawapokeaje na unawaepuka nao vipi?
Yani mimi nita nini tu nitafocus yani katika kusoma, sita nini yani sita nini ninavyotaka.
Utafocus moyo wako jinsi unavyotaka, sio kusikiliza watu.
Na wewe unaichukuliaje mtu akakwambia una uwezo na wewe unajiamini una uwezo? Wewe unajisikiagaje?
Najisikiaje?
Eh.
Ah, najisikia poa tu.
Eh?
Najisikia poa.
Au wagi na hasira na ukataka kulipiza kisasi?
Ah, siwagi na hasira.
Vipi kwako?
Malengo yake, maana hatujamsikia malengo yako yako vipi mwaka huu 2025?
Ah, okay.
2025, yaani mimi hapa nimemaliza saba. Kwa hiyo nini majibu yameshatoka, nimefaulu. Ila hapa
Hongera sana.
Wow, hongera, hongera.
asante.
Big up.
2024 kusema kweli mimi hapa ni kama mwenzangu hisabati, kusema kweli ambayo somo nilikuwa silipendi. Ila mwalimu wangu hiyo kipindi cha hivi hivi ingia mwezi wa tano tano hivi miezi ilikuwa inakaribia kufanya mtihani, kwa hiyo mamangu mwalimu alikuwa anatukazia sana, yani muda wote tunafundishwa, ukikosea ni bakora, yani mpaka kidogo hivi mwishoni mwishoni nikaanza kupata 30 30, ila mwanzoni kusema kweli sifichi, nilikuwa napata hadi 2.
Hongera hata hivyo.
Ila si matokeo yamekuja fresh.
Tuna imani kwamba huko mbeleni
Eh,
Mwanzoni mimi mwanzoni nilikuwa napata
utaweza kupiga hatua, si ndio? Wewe na imani yako ndio hivyo hivyo.
yani wewe unachoenda kufanya unaenda kufungua ukurasa mpya.
10, mwanzoni nilikuwa napata
Si umemaliza ukurasa wa kule. Kwa
Kwa sababu
100.
ukianza kuanza ukurasa mpya, usahau yale ya nyuma.
Sasa hivi tunafunga shule naanza kupata 30
yes.
Pale ukianza ile hesabu inaanza, yani kama ulivyoanza kufundishwa la kwanza, yani wataanza kufundisha namba ndogo ndogo.
50. Mwanzoni
Kwa hiyo ukianza kuyashika yale, hakuna kitu utakuja ushindwe, sawa?
Ila shida yake ilipokuwepo sijasoma pre-form 1 kwa sababu ya hela. Mamangu alikuwa hana hela.
Pre form 1 sio shida. Utasomea shule gani?
Yes.
Sekondari Manzese.
Manzese.
Unajua
Issue sio yani usihofie kwamba kutosoma pre-form 1. Kuna watu wengi hawajawahi kusoma. Ila issue ni nini? Wale ambao unawakuta pale mnatumiana. Yani mnakuwa mna coordinate wenyewe kwamba mimi sijasoma hiki nisaidie. Alafu kingine mambo ni yale yale. Yani wale ambao wamejifunza nyewe mnarudia tena.
Yes.
Sawa? Kwa hiyo isikupe kwamba labda mimi nitakuta watu
Isikupe uoga.
nisogeze mbele kamera
wameshafika mbali nini, si unaelewa eh? Kwa hiyo yani wewe relax na uende kwa furaha kabisa na usimwambie mtu kwamba sijawahi kusoma.
inaonekana Haivani inaonekana.
Yes.
Jionyeshe una furaha, itakufanya wewe ufike mbali, okay?
Okay, ndugu mtazamaji wa Proud Africa TV, hii ni Kibarazani, ni kipindi ambacho tunazungumza na watu wanazengwa ambao vitu vingi sana ambavyo wamepitia na kitu gani ambacho wanakifanya na kitu gani ambacho wamejipanga nacho mwaka huu 2025. Tumeshazungumza na wanazengwa na wameelezea vitu vyao ambao wamejipanga, matarajio yao wameshayasema hapa kati, lakini usisahau kushare, kulike na kusubscribe ndio wa kwanza kupata info zetu kupitia hapa hapa Proud Africa TV. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Mr.
Gonzaga, lakini nyuma ya kamera alikuwepo mwamba fulani hivi Majox TZ. Lakini pia napenda kuwashukuru wanangu, wana wa mtaa hawa, wametupa content nyingi wenyeji wetu.
Yes, wenyeji wetu.
Kwa hiyo so big up, shout out to them na mambo mengi kama hayo, so endelea kutufuatilia.
Okay. Bye bye.